Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mchezo tumekutana kupenda taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa ameamua kuandika ujumbe, japo ni ujumbe kwa mafumbo, lakini ukiangalia kabisa kwa undani kabisa unagundua anawajibu wale wote ambao wanakuwa wanamzungumzia kwamba mara ananunua followers fake, mara akafanya surgery, unajua zile wanamsumbua kwelikweli. Hamisa ashakanusha kwamba yeye hajui kufanya surgery, lakini watu huwa hawataki kulizika, kila kukicha watamzungumzia mara Hamisa amefanya surgery. Walikuwa zamani wakisema anavaa kigodoro, lakini mwisho wa siku ile issue ya kigodoro ikaisha, wakabaki kusema kafanya surgery. Yeye pia ashawahi kusema kwamba yeye siku akiamua kufanya surgery ambayo atakayoifanya, Hamisa alisema atafanya surgery ya mashavu pamoja na mdomo. Kwa sababu gani? Akadai kwamba wanakuwa wanamcheka sana watu wakisema kwamba mdomo wake umekaaje, so akasema kwamba siku akiamua kufanya surgery atafanya surgery ya mdomo. Sasa mpaka leo hii unakuja unaona mdomo wake bado uko vile vile na wala hajafanya surgery. Lakini issue nyingine na ambayo kwa sasa ina trend sana kwa Hamisa Mobetto ni kuhusiana na followers. Wanadai kwamba followers ambayo yupo nao Hamisa ni fake. Followers ambayo yupo nao ananunua maroboti yanamboost. Na followers kwa siku wanakuwa wanaongezeka. Sasa watu wanasema kwamba haiwezekani bana. Yaani Hamisa followers alikuwa nao juzi tu wachache, lakini sasa hivi unaona ameshashika namba, yeye ndio namba moja Tanzania nzima kwa wanawake, wanakuwa wanaona ni uongo. Sasa yeye amekuja akaposti picha zake safi akiwa amependeza, asema kwamba Mungu wakati wa Mungu ni sahihi. Kila kitu kitatokea. Kwa wakati wa Mungu ni sahihi. Na wakati wa Mungu huwa ni wakati sahihi, na siku zote Mwenyezi Mungu huwa hakawii wala huwa hawahi, ila wakati wake ni wakati sahihi. Sasa akasema kwamba kabla ya mambo mazuri kuna majaribu ya kila aina, usije ukakata tamaa. Kabla ya mambo mazuri kuna changamoto nyingi utazipitia, kuna mambo mengi yatakukumba, usije ukakata tamaa. Kikubwa wewe ni kuendelea kuomba Mwenyezi Mungu akuweze kukusaidia na ufanikiwe. Hayo ni maneno ambayo Hamisa Mobetto anakwambia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiamua kusema wewe nakubariki, basi anakubariki kweli kweli, na utakuwa mtu ambaye tofauti na watu walivyokuzoea. Na akisema kwamba kuinue, anakuinua kweli kweli, unakuwa wa juu tena juu sana. Sasa Hamisa anakuambia kwamba kabla ya mambo mazuri kuna majaribu ya kila aina. Kwa hiyo unaambiwa kwamba amepitia mambo mengi sana, amekataliwa, ametukanwa, amefanywa nini, lakini mwisho wa siku sasa hivi unaona madili yanazidi kugongana kila kukicha. Ana pesa zake sasa hivi, ni brand ambassador makampuni mengi tu tofauti tofauti, na pesa inaingia. Waweza kusema binti yangu mimi, tutafute hela vijana wenzangu, tunakula uchafu mtaani, wanawake wazuri wapo, you are so pretty my baby. Wanasema kwamba mamake na mama nakupenda sana. Hii caption imenipa nguvu mamangu, thank you. Wanasema kwamba big sister, wanasema hujawahi chukiza kipenzi, wenye chuki wachukia, lakini wewe ni number one kabisa. Wanasema kwamba my baby, wanasema kwamba jamani, Hamisa kweli kabisa nakupenda mwanamke wewe. Wanasema kwamba na my queen. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto sema Hamisa wewe ni mlituache utani, wewe ni mzuri, tuache utani. Tafuta pesa, Hamisa Mobetto ni mzuri jamani. Wanasema kwamba hii ni mali bana, tukienda mbele turudi nyuma, huyu mwanamke ni mzuri sana. Ukweli lazima tuuseme. Tukienda mbele tukarudi nyuma tukabaki katikati, huyu mwanamke anaendelea kubaki kuwa ni mwanamke mrembo na ni mzuri kweli kweli. Ukweli lazima tuuseme. Umependeza dada, wanasema kwamba mwanamke mmoja safi mzuri. Misa ni moja tu, wengine ni bei ya jioni. Na akapenda sana akadada. Yaani mimi ninakapenda mpaka sio poa. Zingatia caption jamani. Wasema we are forever proud of you. Always remember when a toxic person can no longer control you, they will try to control how the others see you. The misinformation will feel unfair, but stay above it, trusting that other people will eventually see the truth, just like you did.
Nakupenda sana na upo imara siku zote. Kweli kabisa hakuna kukata tamaa kwenye maisha haya. Tuna fight mpaka mwisho. Sisi hatukati tamaa until we get what we want. Hamisa Mobetto, sasa wakati wako wa kwenda kula sahani moja na Lili Kim Kardashian ama Nicki Minaj, sababu ndio level zako hapa Tanzania, hakuna mwingine wa kulingana na wewe. Nasema hivi huoni tabu kuwa mzuri na kupendeza hivyo dada? Wazi kwamba thanks so much boss wangu, nakupenda sana. Mungu akubariki mno na kuzidishie zaidi na zaidi. Ubarikiwe zaidi kama ulivyo anibariki mimi. Basi kwamba kama unaamini Hamisa ni mzuri kuliko Rihanna, basi gonga like twende pamoja. Mashabiki wanaenda mbali wakwambia kama unaamini Hamisa ni mzuri kuliko Rihanna, basi gonga like twende pamoja. Wasema nakukubali sana. Huyo anasema kwamba jamani, muda wa vacation na beach ushawadia. Mrembo anakosaje kwa mfano? Huyo anasema kwamba wewe unapenda kuvaa kupendeza peke yako. Yaani nguo za kike zote zinakupendeza sana. Kila nguo unaovaa inakusimama. Na kama mtu akikata tamaa, hakikisheni anakata inayomtosha. Huyo anasema kwamba free porn courtesy on fire. Anasema mrembo hadi raha. Anasema always the best on you, keep shining sister. Tajiri ishi miaka mingi sana. Sio kwamba huu kabisa lazima upitishwe kwenye majaribu kwanza ili uimarike. Kumbuka dhahabu nzuri ni lazima ipitishwe kwenye moto ili iwe nzuri zaidi. Na wewe pia unapitia changamoto hizo kwa sababu wewe ni mzuri. Mashallah, umependeza sana. Hii nayo ni kweli kabisa. Wewe ni mzuri. Tuacheni masiala. Hivi nyie mnafanyeje fanyeje mnakuwa mastar? Yaani mimi nautamani ustar lakini sasa nafanyeje na mimi niwe star? Sio kwamba tutafute pesa jamani, Hamisa ni mzuri ujue. Hamisa Mobetto sema Hamisa wewe ni mzuri tena una uzuri mpaka unakera. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kushare kabisa, unapata hizo zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the Be.